بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، ثم الصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ربنا اشرح لنا صدورنا ويسر لنا أمورنا واحلل عقد ألسنتنا يفقه إخواننا أقوالنا. قال: الباب الرابع في زكاة بهيمة الأنعام. Leo tunaanza mlango wa 4 katika mwendelezo wa kukidurusu kitabu hiki AL-FIQHU ALMUYASSAR في ضوء الكتاب والسنة, na tuko kwenye kitabu zaka. Kwa hiyo kwenye kitabu zaka tunaanza mlango wa 4 fi zakati bahimatil an'am, mlango unaozungumzia zaka ya mifugo. Fi zakati bahimatil an'am, e fima yataallaqu bi zakati bahimatil an'am, mlango unazungumzia yale yanayohusiana na zaka ya mifugo. Tumetanguliza kwenye maelezo ya awali kwamba mifugo inayotolewa zaka ni ile ambayo inaitwa bahimatul an'am. Tunatumia neno mifugo, lakini mifugo inayokusudiwa itaelezwa hapa, kwa sababu si kila mnyama anayefugwa anatolewa zaka. Kuna sungura, watu wanafuga sungura, na sungura ni halalun tayyib, analiwa sungura, lakini hakuna zaka ya sungura, na wanyama wengine mbalimbali ambao wanafugwa. Kwa hiyo ni wanyama gani wanaotolewa az-zaka? Ni wale ambao wanaitwa bahimatul an'am. Ni wanyama gani hao wanaoitwa bahimatul an'am? Tutakuja kuona, na ndio vipengele vya awali kabisa. Qala wa fihi masailu, na chini ya mlango huu kuna masail kadhaa, kuna vipengele kadhaa. Lakini kabla ya kuanza kuzungumzia vipengele kimoja baada ya kingine, akaweka utangulizi wa kueleza aina ya mifugo inayotolewa az-zaka. Qala wa bahimatul an'am, na wanyama waitwao bahimatul an'am, hiya ni al-ibilu, ngamia, al-baqaru, ng'ombe, walghanamu, mbuzi, pamoja na kondoo. Qala walbaqaru yashmalu aljamusa aidan, na anapotajwa ng'ombe anaingia nyati pia. Jamus, buffaloes ndo nyati, ndo huyo jamus. Jamus naye pia anatolewa azaka kama unafuga. Na nimesikia kuna watu wanafuga nyati. Ha? Nyati maji. Ehe. Kwa hiyo naye anachukua wasifu ule ule wa ng'ombe. Yani ng'ombe wakiwa wangapi wanatolewa zaka, hivyo hivyo nyati wanakwenda kwa utaratibu huo. Labda kwa idadi fulani unatoa ng'ombe wa umri gani, vile vile umri huo utaingia kwa nyati. Qala walbaqru yashmalu aljamusa aidan, na anapotajwa ng'ombe anaingia nyati vile vile. Na hukumu takriban zote za ng'ombe zinamhusu nyati. Kama ambavyo ng'ombe tunamchinja udhiya, nyati pia unamchinja udhiya. Na ng'ombe wanaweza kushirikiana watu wangapi kwenye udhiya? Saba. Nyati pia wanaweza kushirikiana watu saba. Fahuwa halalun tayyib, nyati huyu ni halali, tumehalalishiwa. Qala fahuwa naw'un min albaqar, maana nyati ni aina ya ng'ombe. Qala walghanamu yashmalu alma'iza wadh-dha'n, na hum samiyati alghanam, unakusanya mbuzi na kondoo.
Hii ni jamii moja. Ng'ombe, nyati ni jamii moja, familia moja. Ngamia ndo anajitegemea huyu, hana familia katika wanyama pori. Kama ingepata familia basi ingekuwa twiga, angalau wanafanana fanana, lakini hakuna zaka ya twiga. Qala wasumiyat bahimatul an'am, na hawa wanyama wameitwa hivi kwa lugha ya Kiarabu bahimatul an'am liannaha la tatakallamu, kwa sababu ni wanyama ambao hawazungumzi, tukayasikia mazungumzo yao na kuyaelewa. Neno linatokana min al-ibham, na ibham maana yake ni ikhfa, ni kuficha, wa adamu al-idah, na kutokubainisha. Kwa hiyo wameitwa bahimatul an'am kwa sababu ni wanyama ambao hatuelewi mazungumzo yao. Inawezekana wao kwa wao wanaelewana, lakini ng'ombe hapa akilia, inawezekana akasema kitu, labda akatoa ujumbe pia kwa ng'ombe wenzake, lakini sisi hatuelewi. Kwa hiyo wameitwa bahimatul an'am kwa sababu ni wanyama ambao hawana uwezo wa kutuelezea jambo katika hali ya kawaida tukaelewa. Nilisema kuna Kiswahili chao wanaitwa sijui wanyama nini, hoa, sijui neno kama hivyo. Kuna kitu hoa hoa hivi, kama itakuwa nimelitamka vizuri, lakini madamu sina kumbukumbu nalo itabaki bahimatul an'am. Kwa hiyo hawa ndio aina ya mifugo wanaotolewa zakat almal, ambayo ni zaka ya mifugo. Almas'alatu alula, baada ya kujua aina ya mifugo, twende kwenye hivyo vipengele, tukianza na kipengele cha kwanza, shurutu wujubiha, masharti yanayowajibisha kutoa zaka kwenye wanyama. Ametaja hapa masharti mane au manne. Qala yushtaratu liwujubi zakati fi bahimati al-an'ami ash-shurutu taliya, yanazingatiwa masharti yafuatayo ili iwe ni wajib kutoa zaka kwenye wanyama. Sharti la kwanza, an tablugha al-an'amu an-nisaba ash-shar'iyya, wale wanyama wenyewe, mifugo yenyewe ifikie ile idadi inayozingatiwa kisheria. Idadi ni ipi? Qala wa huwa fil ibli khamsun, kwenye ngamia inaanza ngamia watano na kuendelea, sawa sawa. Chini ya hapo afun, huna wajibu wa kutoa zaka. Qala wa fil baqari 30, na kwa upande wa ng'ombe wafike ng'ombe 30 na kuendelea. Idadi ya mwanzo ni 30. Aliye na 29 sheria haimwajibishi kutoa zaka ya ng'ombe. Qala wa fil ghanami, na kwa upande wa mbuzi na kondoo 40, idadi ya mwanzo ni 40. Ushahidi, qala liqauli rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwa maneno ya Mtume alayhi salatu wassalam, fi alhadithi almuttafaqi alayhi, katika hadithi ambayo ameipokea Imam al-Bukhari na Muslim, hakuna shaka katika usahihi wake. Anasema alayhi salatu wassalam, laisa fima duna khamsi dhaudin sadaqa, hakuna sadaka kwenye kundi la ngamia walio chini ya watano. Tumesema dhaud ni kundi la ngamia, inaanza watatu mpaka 10. Kundi hilo linaitwa dhaud. Kwa hiyo Mtume anasema laisa fima duna khamsi dhaudin, hakuna chini ya ngamia watano sadaka, wajibu wa kutoa sadaka. Na sadaka inayozungumziwa hapa ni sadaka ya lazima ambayo kwa lugha tuliyoizoea inaitwa az-zaka. Hii ni kwa upande wa ngamia, tumeona ushahidi wake. Na hawa wanyama wengine, qala wali hadithi Muadh, lakini kwa hadithi ya Muadh ibn Jabal radiyallahu anhu, wal hadithu sahihun akhrajahu Ahmad wat-Tirmidhi wa ghayruhum. Anasema Muadh ibn Jabal, ba'athani Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam asduqu ahli al-Yaman, Bwana Mtume alinituma nikachukue zaka kwa watu wa Yaman. Na Mtume alikuwa na utaratibu huo ambao takriban ulianza mwaka wa 9 min al-Hijra.
Kulikuwa na watu wanaitwa jubat, yani wale wanaotawanywa mikoani kwa ajili ya kwenda kuchukua azaka, inaletwa kwenye baitu mali almuslimin ambayo ilikuwepo katika mji wa Almadina Annabawiya, watu wanasema Almadinatul Munawwara. Kwa hiyo Muadh ibn Jabal alipata bakhti ya kutumwa Yaman akachukue sadaka huko kwa Waislamu walioko huko. Qala fa amarani an akhudha min albaqari, kwa upande wa ng'ombe Mtume akanipa amri nichukue kwa ng'ombe waliofika kiasi gani? Min kulli 30 tabi'an wa min kulli 40 musinna, katika kila ng'ombe 30 nichukue ng'ombe ambaye kitaalamu anamuita tabii. Tabii hii ni jina la umri. Kama tutakuja kuona tabii ni ng'ombe aliyefikia umri gani. Wa min kulli 40, kwa sababu hata kwa upande wa ngamia kuna majina hayo pia, bintu labun, bintu makhad. Kwa hiyo sasa hivi naomba ibaki hivyo hivyo tu, ibaki tabii tabii, lakini tujue ni jina la umri fulani. Ng'ombe akishafikia anaitwa hivyo, sawa sawa. Kwa hiyo Mtume ameniamrisha katika kila ng'ombe 30 nichukue tabii mmoja. Wa min kulli 40 musinna, na katika kila ng'ombe 40 nichukue ng'ombe ambaye anaitwa musinna, ana wasifu huo. Ana miaka mingapi musinna? Tutakuja kuona. Huu ni upande wa ng'ombe, ushahidi tumeupata. Waliqaulihi sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Lakini pia kwa upande wa mbuzi ni maneno ya Mtume alayhi salatu wassalam katika hadithi ambayo imepokea al-Imam al-Bukhari rahimahullahu ta'ala. Amesema alayhi salatu wassalam, fa idha kanat sa'imatu ar-rajuli naqisatan min 40 shatan falaysa fiha sadaqa. Wanyama wanaolishwa kwenye nyasi za kawaida hawa wanaitwa saima, na hili neno saima litakuja pia muda si mrefu. Fa in kanat saimatu ar-rajul, wakiwa wanyama wa mtu ambao wanakula kwenye nyasi za kawaida, naqisatan min 40 shatan, chini ya mbuzi 40, ni nakisi ya 40, hawajafika 40, falaysa fiha sadaqa, hakuna sadaqa. Yani falaysa fiha sadaqatun tajib, hakuna sadaka ambayo ni wajib. Ile sadaka ya tatawwu, hata ukiwa na mbuzi wawili unaweza ukatoa mmoja, sawa wala la? Hii haina masharti kwamba awe na umri huu mwaka uzunguke hivi, hapana. Una vibuzi vyako viwili ukaamua kimoja ukitoa sadaka makubuli. Lakini sadaka ya wajib ambayo ni zaka sio wajib kwa mbuzi ambao ni chini ya 40. Kwa hiyo hizi idadi zimepangwa na Mtume mwenyewe sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Sharti la kwanza hilo, wanyama wafike ile idadi iliyopangwa shar'an. Ngamia watano na kuendelea, ng'ombe 30 na kuendelea, mbuzi 40 na kuendelea. طيب، الشرط الثاني، sharti la pili, an yahula ala al-an'ami hawlun kamilun inda malikiha wa hiya nisab. Baada ya kukamilika hiyo idadi wazungukwe na mwaka mzima. Sasa wamekamilika ng'ombe 40 leo, huo mwaka unaanza kuhesabu kuanzia leo. Tumeelewana? Kajifungua ng'ombe mmoja leo, ulikuwa na 39, leo ametimia 40. Unahesabu kuanzia leo, mzunguko wa mwaka unaanzia leo. Tunaamini mpaka ikifika mwakani inawezekana una zaidi ya 40. Tujaliwa ni baki 40 ya wao, hatutaraji kwamba watapungua. Wakipungua khalas, umetoka tena, mpaka warudi kwenye ile namba unahesabu tena. Kwa hiyo uzunguke mwaka kuanzia siku imekamilika idadi, sio kuanzia siku umepata mbuzi. Hapana, inawezekana labda leo mbuzi umepata 20, wakaongezeka baada ya miaka mitatu ndio wakafika 40. Wanapofika tu 40 ndio wanaanza kuhesabu mwaka wa zaka. Qala an yahula ala al-an'ami hawlun kamilun 'inda malikiha wa hiya nisab li hadith Kwa maneno ya Mtume alayhi salatu wassalam, la zakata fi malin hatta yahula alayhi alhawlu, si wajib kutoa zaka kwenye mali mpaka mali izungukwe na mwaka. Na katika mali zinazowekewa sharti hili ni pamoja na mifugo. Taban tumeona kuna mali hazihusiani na sharti hili, ikiwa ni pamoja na mazao au rikaz, maziko ya kale, unapopata tu unatoa zaka. Sharti la pili liko wazi hili. Ashartu thalith, sharti la tatu, an takuna saima, hawa wanyama wawe na sifa hii, saima. Saima ni mnyama gani? Qala wa hiya allati tar'a al-kala al-mubah, ni yule mnyama anayekula kwenye nyasi zile za halali. Nyasi za halali zifazo kula ni zipi? Qala wa huwa alladhi nabata bi fi'li llahi subhanahu duna an yazra'ahu ahad, ni zile nyasi zilizojiotea zenyewe, tunasema hivyo Kiswahili, eh? Lakini aliyeziotesha ni Allah. Yani hakuna kazi ya binadamu katika kupatikana hizo nyasi. Mvua imenyesha, nyasi zimeota. Kwa hiyo mnyama anayekula kwenye nyasi hizo, huyu ndio anaitwa saima. Kwa hiyo katika masharti ya mnyama wa kutolewa zaka awe saima. Fil hauli, awe amekula ulaji wa sampuli hiyo ndani ya mwaka mzima, au aktharihi, au sehemu kubwa ya mwaka. Kwa maana kuna wale mifugo ambao lishe yao inatafutwa, hata kama ni nyasi unakwenda kununua, kama hununui utazipanda au utamchanganyia changanyia baadhi ya vitu, labda unatafuta maziwa au mfano wake. Sawa sawa, huyu ana hukumu tofauti. Kwa hiyo tuzingatie hili sharti, mnyama anayetolewa zaka antakuna saima, awe ni mnyama saima aliyekula ndani ya mwaka mzima au sehemu kubwa katika mwaka kwenye nyasi zilizoota zenyewe, uoto wa asili, zimeoteshwa na Allah. Liqaulihi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwa maneno ya Mtume alayhi salatu wassalam, wa fi sadaqati lghanami fi saimatiha idha kanat 40 ila 120 shatun, na kwenye sadaka ya mbuzi wale waliokula kwenye nyasi zilizoota uoto wa asili. Na katika hali ya kawaida wanyama wengi wanatembezwa tembezwa huko maporini, wanakula kula nyasi zilizopo huko, hao ndo wanaoitwa saima. Kwa hiyo katika sadaka ya mbuzi ambao ni saima, pale wanapokuwa 40 au kuanzia 40 mpaka 120 unatakiwa kutoa mbuzi mmoja. Mfano tutakuja kwenye hizi idadi, Ngapi mpaka ngapi unatoa kiasi fulani, ngapi mpaka ngapi unatoa wangapi, alafu itakuja kanuni ya ujumla. Ukishavuka idadi hii kwenye kila 100 labda mmoja, sawa sawa, tutakuja kwenye huo mchanganuo. Kwa hiyo tusishtuki hapa kwamba la kutoka 40 mpaka 120 mbuzi mmoja, nini kimetokea hapa? Tutakuja kuona huo utaratibu kwa ujumla wake. Wa kaulihi sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Lakini pia tukibaki kwenye sharti hili la saima, ushahidi mwingine ni maneno ya Mtume alayhi salatu wassalam, wa fi ibli kulli saimatin fi 40 bintu labun, na kwenye ngamia ambao pia ni saima, katika kila 40 panatolewa bintu labun. Bintu labun pia ni jina la ngamia kwa mujibu wa umri wake. Tutakuja kuona wakati tunachanganua, haya ni masharti kwa ujumla. Wakati tunachanganua zaka ya ngamia tutamjua bintu labun ni ngamia mwenye miaka mingapi, na haya majina ni kwa mujibu wa miaka na umri. Taib. Kwa hiyo kwenye mbuzi tumeona kuna sharti la saima, kwenye ngamia kadhalika, wa hakadha katika mifugo yote inayotolewa az-zaka. Ikiwa kinyume, qala fa in kanat tar'a aqalla al-hawli wa ya'lifuha aktharuhu, ikiwa sehemu ndogo katika mwaka ndio hawa wanyama wanakula nyasi za kawaida, na sehemu kubwa chakula chao ni cha kutafutwa. Cha kutafutwa maana yake ni cha kugharamikia. Inawezekana nyasi za kununua au pumba za kununua, au unatumia gharama kupanda nyasi maalum ili wapate lishe nzuri. Huyu una maana unamhudumia kwenye chakula chake tofauti na ile kawaida.
Umemfungulia tu kamba, amekwenda kula kula nyasi ambazo sio zako, jioni unamrudisha ndani, huyo ni saima. Lakini yule ambaye unamhudumia chakula, ana special diet, ikiwa unamhudumia chakula sehemu kubwa ya mwaka, falaisat saima, huyu mnyama haingii katika lile kundi la saima, hivyo wala zakata fiha, na wala hakuna zaka. Katika hali ya kawaida mnyama ambaye si saima, ambaye anapewa lishe maalum, mara nyingi kunakuwa kuna malengo maalum. Inawezekana ni biashara, kwa hiyo zaka yake itahamia kwenye nini? Kwenye biashara. Tumeelewana? Inaendana na mzunguko wa biashara zako. Na hawa wanaokula nyasi za kawaida mara nyingi wanakuwa ni mali, sio biashara. Yaani kuuzwa inatokea mara moja moja, unakutana na mtu ana ng'ombe 3,000, wala habari ya kuuza hamna, labda itokee tu. Sasa mwenye ng'ombe 3,000 alafu awatengenezee utaratibu maalum wa kula, watamtia hasara. Hawa ndo wale ng'ombe wanamuhamisha mwenye ng'ombe. Leo yuko wilaya hii, anahamishwa na ng'ombe wake, kesho yuko wilaya ile, kesho kutwa mkoa ule, anawatafutia nyasi. Lakini wale ambao wanapata huduma maalum hawamuhamishi mtu ba. Huko nyasi ziliko zitakwenda kutafutwa ziletwe. Kwa hiyo nakuta ima ni ng'ombe wa maziwa au anaandaliwa kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya nyama. Kwa hiyo huyu anakuwa ni ng'ombe wa biashara, anatoka kwenye mfugo wa asili. Labda akishazeeka hawezi tena kuzalisha, atauzwa, na ile hela pia itaingia kwenye mzunguko wa biashara kwa ujumla. Kwa hiyo ni sharti muhimu hili. Sharti la tatu, afwan, sharti la nne, alla takuna amila, asiwe ni ng'ombe au asiwe mnyama wa kazi. Amila ni mnyama gani? Wa hiya allati yastaqdimuha sahibuha fi harthi al-ardhi, kwa mfano yule mnyama anayetumika kwa ajili ya kulima. Labda mtu ana ng'ombe 50 vijijini huko anatumia sana, lakini kazi ya ng'ombe hawa ni ng'ombe wa kilimo. Sasa huyu ng'ombe ni kama trekta tu. Kuna zaka ya trekta, trekta ambalo unatumia kwenye kilimo halitolewi zaka, sababu ile ni mali yako khas, kwa matumizi yako khas. Kwa hiyo ng'ombe anayefanya kazi ni mfano wa ng'ombe anayelima au mnyama anayelima au nakli almataa, au anatumika kwa ajili ya mizigo. Una ng'ombe wako lakini ni kama pick up huyo ng'ombe. Umepata shughuli, unakwenda na ng'ombe anabeba mzigo. Vijijini wanafanya hivi. So vijijini jamani, hawa Zanzibar hapa jirani zetu mpaka leo nafikiri, Ng'ombe ni mahamali wakubwa kule, wabeba mizigo wakubwa ng'ombe. Lakini kwenye kilimo wanatumia hata maeneo ya karibu hapo, ukienda Singida nafikiri ndio zaidi wanatumia ng'ombe kwenye kilimo, na ni matumizi halali. Qala au naqli almataa, kuhamisha mizigo, au hamli alathqal, au kubeba mizigo. Ng'ombe wa aina hiyo hawaingii katika, au wanyama wa aina hiyo si katika wale wanaotolewa zaka. Kwa nini? Qala liannaha tadkhulu fi hajati alinsani alasliya kathiyab, sababu wanyama wa sampuli hii, wanyama wafanyao kazi, wanaingia kwenye mahitajio ya asili ya binadamu kama vile nguo. Yani hakuna zaka ya nguo, matumizi yako binafsi. Qala amma idha uiddat lilkirai, ama mnyama akiandaliwa kwa ajili ya kukodisha, mfano, fa inna zakata takunu fima yahsulu min ujratiha, zaka itakuwa katika kile kipato kinachoingia, idha hala alayhi alhaulu, kinapozungukwa na mwaka, kwa masharti yale yale ya biashara. Ili tuelewane vizuri kwenye ng'ombe, chukulia tu mfano wa gari. Sawa sawa, una basi, una haisi, una costa, au hata una toyo zinafanya biashara. Ina maana unapopata kile kiwango kikazungukwa na mwaka, khalas, unakuja kutoa zaka. Kwa hiyo nafsu shay katika mnyama ambaye yupo kwa ajili ya kukodishwa. Na hii sana sana inakuwa labda kidogo kwenye ngamia, sana sana kwenye farasi. Kuna watu wanao farasi hawauzi, lakini wanakodisha, na wengine pia hulifanya hili.
Kwenye ngamia. Kwa hiyo masharti manne haya yakipatikana, tajibu zakatu fi bahimati al-an'am. Sharti la kwanza wafikie idadi. Sharti la pili wazungukwe na mwaka baada ya kufika hiyo idadi. Sharti la tatu wawe ni wanyama wanaokula katika nyasi za kawaida ndani ya mwaka mzima au sehemu kubwa ya mwaka. Sharti la nne wasiwe wanyama wa kazi, kulima, kubeba mizigo na mfano wake. Tusonge mbele. Almas'alatu thaniya, kipengele cha pili, fi qadri alwajib, katika kiasi kinachotakiwa kutolewa. Sasa tumejua idadi kwamba ikifika hivi unatoa, ikiwa chini ya idadi hii hutoi. Sasa kile kinachotolewa ni kipi? Yani kwenye ngamia watano unatoa nini na kuendelea? Kwenye ng'ombe 30 unatoa nini na kuendelea? Kwenye mbuzi 40 unatoa nini na kuendelea? Ndicho kinachobainishwa hapa, qadrul wajib ikhrajuha. Namba moja, akaanza qadrul wajibi fil ibli, kiasi ambacho ni wajib kutoa upande wa ngamia. Tunaanza na ngamia. Qala wa miqdaru zakati alwajiba fil khamsi min alibli, na kiasi cha zaka ambayo ni wajib kutolewa kwenye ngamia watano, shatun jadhi'a, shatun mbuzi, jadhi'a mwenye umri mdogo. Umri mdogo maana yake alimaliza mwaka mmoja akaingia mwaka wa pili, ndio umri mdogo huo. Sababu mbuzi katika hali ya kawaida akizeeka sana anaweza akafikisha miaka mingapi kwa wafugaji? Hakuna mfugaji hapa, kwa hiyo hakuna wanaohusika na hii zaka. Mbuzi kama atazeeka sana, huyu mkongwe ndio bibi au babu, anaweza akafikisha 10 katika hali ya kawaida. Wafugaji watakuwa na majibu. Lakini ala kulli hal, kwenye ngamia watano waliozungukwa na mwaka hutoi ngamia mmoja, unatoa mbuzi aliyekamilisha mwaka mmoja, ameingia kwenye mwaka wa pili, anaitwa shatun jadhi'a. Na jadhi'a hii inasimamia nafasi ya umri, yani saghiru sin, mwenye umri mdogo. Umri mdogo wenyewe ni mwaka mmoja, kaingia kwenye mwaka wa pili. Min ad-da'an, katika kondoo, au thaniyatun min al-ma'az. Kondoo ndo mwaka mmoja kaingia mwaka wa pili. Kwa upande wa mbuzi unatoa thania. Thania ni mbuzi aliyemaliza miaka miwili ameingia kwenye mwaka wa tatu. Ukitoa kondoo amemaliza mwaka mmoja, ukitoa mbuzi amemaliza miaka miwili. Kwa hiyo unaweza ukatoa kondoo, unaweza ukatoa mbuzi unapokuwa na ngamia watano. Na tunaamini kama unamiliki ngamia watano hushindwi kupata mbuzi mmoja au kondoo mmoja kwa namna yoyote. Tayib. Wa fil ashri, tunakwenda mbele jamani. Wa fil ashri, na kwenye ngamia 10, shatani, mbuzi wawili. Kwa hiyo maana yake 5 mpaka 9. 5 mpaka 9, mbuzi huyu au kondoo, mbuzi au kondoo, kuanzia 5 mpaka 9. Kwa hiyo inawezekana wewe ukakaa miaka kadhaa zaka yako kwenye ngamia ni mbuzi mmoja, labda mwaka huu na watano wamezungukwa na mwaka, Mwakani ukawa una 7, bado ni mbuzi mmoja. Mwakani tena ukawa una 8 au 9, mmoja. Ukishafika kwenye 10 unahama sasa. Qala wa fil ashri shatani, na kwenye ngamia 10 unatoa mbuzi wawili. Tunakwenda mbele. Qala wa fil khamsa asharata, na kwenye 15 thalathu shiyahin, mbuzi watatu. Kwa hiyo manake 10 mpaka 14 Mbuzi wangapi? Mbuzi wawili. Naomba hizo hesabu zizingatiwe hivyo, usio kauliza kama watano mbuzi mmoja, sita je? Sita pia mmoja. Saba je? Pia mmoja. Nane je? Pia mmoja. Tisa je? Pia mmoja. 10 je? Wawili. Kwa hizi idadi za katikati zinachukua hukumu ya mwanzo. Kwa hiyo kwenye 15 mbuzi watatu. Qala wa fil 20 arba'u shiyah. Na kwenye mbuzi ngamia 20 mbuzi wangapi? Mbuzi wanne. Qala wa fi 25 ila 35. Hapa kuna gepu sasa. Wa fi 25, na kwenye ngamia 25 ila 35, mpaka ngamia 35. 25 mpaka 35. Kuna namba 10 hapa, gepu kubwa kidogo. Kuanzia 20 mpaka 25 kuna 4. 25 mpaka 35 9, 10 hao. Unatoa nini hapo? Ukimiliki kuanzia ngamia 25 mpaka 35 unatoa bintu makhadhin min al-ibli. Hapo ndo unaanza kutoa kwenye ngamia wenyewe. Unatoa ngamia ambaye anaitwa bintu makhadh. Hapa ndo yanaanza kuja yale majina. Bintu makhadh ni ngamia gani? Qala hiya ma tamma lahu sana, ni ngamia aliyemaliza mwaka mmoja. Wadakhalat fi thaniya, akawa ameingia kwenye mwaka wa pili kwa umri wake. Na wafugaji wanajua miaka ya wanyama wao kama kina mama wanavyojua miaka ya watoto wao. Kina mama ndio maalum kwenye hili. Kina baba vichwa vyao vimekataa kabisa, na kama wapo wachache. Kuna mtu ana mtoto mmoja tu, kila akiulizwa mwanao kazaliwa lini amuuliza mkewe hivi kazaliwa lini vile? Na mwanamke hata ukimtoa usingizini akwambia Alhamisi baada ya magharibi tarehe 19 mwezi wa 7 mwaka 2005. Hata kama ana watoto 12, mashallah. Yaani wanawake wamejaliwa kwenye hili. Kwa hiyo kama ambavyo wazazi hawa kina mama wanajua nyumri za watoto wao, kadhalika wafugaji wanajua miaka ya mifugo yao. Na mwingine akimtazama akwambia huyu mwaka na miezi 6, so wake, lakini kwa kuwa na yeye ni mfugaji akimtazama anakwambia huyu umri wake hivi. Si hata sisi tuna makadirio. Yaani ukinitazama mimi na miaka mingapi? Msiseme. Lakini inawezekana ukakadiria, si ndio? Ukiwatazama wale watoto wale wote malida wale. Lida ni yule ambaye umezaliwa naye. Ukitazama umri wao kama miaka mingapi wale? 9 9 hivi, si ndio? Kwa hiyo unaweza kukadiria hata kama sio wako. Kibinadamu tuna uwezo huo, lakini si kila mmoja anaweza kukadiria umri wa mnyama, labda wale ambao ni wafugaji wanaweza. Ala kulli hal, turudi kwenye nukta ya msingi. Ngamia 25 mpaka 35 unatoa bintu makhadh, na bintu makhadh ni mnyama au ngamia aliyemaliza mwaka mmoja ameingia kwenye mwaka wa pili. Wafugaji wanamuhitaji huyu? Ili tutumie neno la Kiswahili sasa kama lipo. Haya, ndio hivyo hapa wanaosikiliza darasa inaonekana hakuna wafugaji. Tutabaki na jina la Kiarabu bintu makhadh. Qala wa summiyat bidhalika, na ameitwa bintu makhadh lianna alghaliba anna ummaha qad hamalat. Mara nyingi ngamia akishamaliza mwaka mmoja akiingia mwaka wa pili, mama yake huku anaweza akabeba mimba mengine. Kwa hiyo anaitwa bintu makhadh, yani bintu hamil, mtoto wa ngamia mjamzito, mtoto wa ngamia mwenye mimba, ndio maana yake. Kwa hiyo hata kama hana mimba, lakini madamu tu inaonekana katika hali ya kawaida ni kipindi ambacho inaruhusu ngamia kuwa na mimba, akapewa jina hili bintu makhadh. Qala fa in lam yajidha, Ikiwa hatapata katika ngamia wake bintu makhad, ajzaahu ibnu labun dhakar. Huyu wa kwanza aliyotangulizwa ni binti, huyu ngamia wa kike, huyu aliyemaliza mwaka mmoja akaingia mwaka wa pili, ni ngamia wa kike anayemtoa. Ikiwa hatampata huyo, itatosha kutoa ibnu labun dhakar, ngamia sasa wa kiume ambaye anaitwa Ibnu Labun. Ibnu Labun ni yupi? Wa huwa ma tamma lahu sanatani wa dakhala fi thalitha, ni yule aliyemaliza wa kiume mwenye miaka miwili ambaye ameingia kwenye mwaka wa tatu. Kwa unaona wa kiume anachukuliwa mkubwa mkubwa kwa sababu anakwenda kuzalisha huyu. Wa kike anachukuliwa mdogo mdogo ili apate kuzaa sana kama ataendelea kufugwa. Sababu hata wanyama wa zakaa nao wanakuwa na machungo yao, wanazaana huko, mali ya zakaa inazidi kuwa nyingi. Na kama mtakumbuka kuna habari ya mabwana fulani wanaitwa Al-Uraniyuna. Ni jamii fulani ilikuja katika mji wa Madina, hali ya hewa ya Madina ikawakataa, pigwa na homa. Kulikuwa na machungio ya wanyama wa zakaa, ngamia huko. Bwana Mtume akasema wapelekeni huko kwenye malisho ya wanyama wa zaka, watakuwa wanakunywa mikojo ya ngamia na kunywa maziwa ya ngamia, ndio dawa yao. Na hapa ndipo wanapotokea uhalali wa mkojo wa ngamia kama dawa. Kweli wale mabwana wakapiga hiyo dozi wakapona. Walipopona wakaleta tabia zao za ajabu ajabu, wakawaua wale wachungaji, wakaondoka na ngamia. Lakini walitiwa mkononi na wao wakawajibishwa kadhalika. Kwa hiyo kama atakosa bintu Makhad, itafaa kutoa Ibnu Labun. Na Ibnu Labun ni ngamia wa kiume aliyemaliza miaka miwili akawa ameingia kwenye mwaka wa tatu. Kwa nini kaitwa hivyo? Wasumia bidhalika, ameitwa Ibnu Labun lianna ummahu wada'at alhamla athani fi alghalib fahiya dhatu labanin. Kwa sababu mara nyingi mpaka ngamia huyu mtoto akishamaliza miaka miwili akiingia watatu, huyo mama yake anakuwa ameshazaa mtoto mwingine, yuko katika kipindi cha kunyonyesha, ana maziwa. Ndio maana huyu mtoto anaitwa Ibnu Labun, mtoto wa mama mwenye maziwa. Na wataalamu wa mifugo wanasema, Allahu aalam, kwamba katika wanyama wenye nasaba ni pamoja na ngamia. Yani anajua huyu baba, anajua huyu mama, huyu ni mke na mume. Wanasema hilo lipo kwenye ngamia, sijui, lakini haya majina haya pia yanaashiria hicho. Ibn Labuni sijui bintu kitu gani, Allahu aalam. Na huenda katika siri ambazo Allah ametutaka tuzizingatie katika ngamia, huenda ikawa ni pamoja na hayo. Na wafugaji wana maarifa zaidi kuhusiana na hawa wanyama. Afala yandhuruna ila al-ibli kaifa khuliqat, lakini jinsi alivyoumbwa tu na namna alivyo na maisha yake anavyokwenda. Mimi nahisi kuna vitu duniani vinatengenezwa kwa kuangalia umbile la ngamia. Kuna gari saizi zina double tanki, unatembea ikiisha una switch hii unaendelea na safari. Hata ngamia naye anapokuwa safarini anakuwa na hakiba ndani ya tumbo lake. Akikosa maji muda mrefu, yale yale ya tumboni nafikiri akicheua kiu inaisha. Qala hadhihi naqatun laha shirbun wa lakum shirbu yawmin maalum. Akinywa anakunywa sana, lakini pia atakawia kuhitajia maji, hasa anapokuwa jangwani. Anaweza kusurvive na kuvumilia muda mrefu. Tuko kwenye namba gani? Kuanzia 25 mpaka 35 unatoa bintu Makhad, akikosekana unatoa Ibnu Labun. Tumeona bintu Makhad amemaliza mwaka mmoja, ameingia mwaka wa pili. Ibnu Labun amemaliza miaka miwili, ameingia mwaka wa tatu. Qala wa fi 36 ila 45, na kutoka 36, idadi nyingine hii, kuanzia 36 mpaka 45.
Nini kinatolewa hapo? Anayetolewa ni bintu labun wa kike sasa huyo, laha sanatani, ambaye ana miaka miwili kama tulivyoona, ameingia kwenye mwaka wa tatu. Hizi idadi muhimu sana jamani, tuzikariri, japo kuna jedwali lake limewekwa hapa linatufanyia mukhtasari katika kuelewa. Ndio maana naona watu wengi hawaandiki kwa sababu wameshaliona jedwali, akitaka atalipiga simu atabaki nalo. Tayib, qala wa fi 46 ila 60, na kuanzia 46 mpaka 60 unatoa hiqa, ngamia ambaye anaitwa hiqa. Hiqa ni ngamia gani? Qala hiya ma tamma lahu 3 sinin, ni yule aliyekamilisha miaka mitatu, wa dakhalat fi rabi'a, ameingia kwenye mwaka wa 4, anaitwa hiqa huyo. Kwa nini ameitwa hiqa? Qala wasumiyat bidhalika liannaha jadha'at muqaddama asnaniha ay asqatathu, sababu anakuwa tayari ameangusha meno ya mbele, sijui ndio kuzeeka au nini. Japo wengine wanasema hiqa liannaha tastahiqu rukuba, sababu anastahiki kupandwa, ndio maana anaitwa hiqa. Tusonge mbele. Hiyo ni kuanzia, mimi kuna sehemu nimeruka, ndio maana yakanichanganya haya maneno, alafu na nyinyi mmekaa kimya. Wa fi 46 ila 60, kuanzia 46 mpaka 60 anatoa hiqa. Hiqa ni yule ambaye ana miaka 4. Aha, hapa tunakwenda pamoja. Wasumiyat bidhalika, hapa kwenye sababu ya jina mimi nilihamia mbele. Wasumiyat bidhalika, na huyo hiqa ameitwa hiqa liannaha istahaqqat an yatruqaha alfahlu, kwa sababu anastahiki kupandwa na dume. Wakila, na pamesemwa pia liannaha istahaqqat arrukuba watahmil, ameitwa hiqa kwa sababu sasa hapo anastahiki kupandwa kama usafiri na anastahiki kubeba mzigo, maana anahimili. Hapa ni kwenye 46 mpaka 60, ndio unatoa huyo ambaye anaitwa hiqa mwenye miaka 4. Qala wa fi 61 ila 75, na kuanzia 61 mpaka 75. Huyu hiqa amekamilisha miaka mitatu, ameingia miaka 4, ameingia mwaka wa 4. Barakallahu fik. Qala wa fi 61 ila 75 jadha, na kuanzia 61 mpaka 75 unatoa yule ambaye anaitwa jadha. Jadha min al-ibli ni yupi? Qala hiya ma tamma laha 4 sinin wa dakhalat fi al-khamisa, ni yule aliyekamilisha miaka 4 akaingia mwaka wa 5. Kwa nini ameitwa jadha? Kwa sababu ile ambayo tuliitaja na haikuwa mahala pake. Liannaha jadha'at muqaddama asnaniha ay asqatathu, kwa sababu tayari anakuwa ameshaanza kudondosha meno yake ya mbele haya, ndio maana ameitwa jadha, liannaha jadha'at ay asqatat muqaddama asnaniha. Hiyo ni kuanzia 61 mpaka 75. Qala wa fi 76, na kuanzia 76 ila 90 mpaka 90 binta labun, unatoa bintu labuni wawili. Binti labun ana miaka mingapi? Miwili, ameingia kwenye mwaka wa tatu. Tunaanza bintu makhadh, mwaka mmoja ameingia wa pili. Bintu labun miaka miwili ameingia wa tatu. Hiqa miaka mitatu ameingia wa nne. Jadha miaka minne ameingia wa tano. Kwa nenda tu kwa taratibu huo: bintu makhadh, ibn labun, hiqa, jadha. Qala wa fi 91 ila 120, na kuanzia 91 mpaka 120 hiqatani, unatoa hiqa wawili. Hiqa ni wapi? Waliomaliza miaka mitatu wameingia kwenye mwaka wa nne, unatoa wawili hapo. Tayib, 120 Ndio idadi ya ukomo. Baada ya hapo yanakuja makadirio ya ujumla sasa. Qala fa in zadat ala 120, ngamia wakiwa zaidi ya 120. Tumeona kuanzia watano tukapanda hivi mpaka 120, eh? Kwanza 120 unatoa hiqa wawili. Qala fa in zadat ala 120, wakiwa zaidi ya 120, fa fi kulli 40, kwenye kila 40 kuna bintu labun, unatoa bintu labuni mmoja. Wa fi kulli 50 hiqa, na kwenye kila 50 hiqa. Kwa hiyo utagawa hivyo 41 na kuendelea, unakwenda kwa utaratibu huo. Katika kila 40 bintu labun, na katika kila 50 hiqa. Wanapozidi 120, tunaelewana? Kwa hiyo ukiwa na 200 kwa haraka haraka, wanapozidi 120 kwenye kila 40 unatoa bintu labun. Bintu labun ana miaka miwili huyo, ameingia watatu. Na katika kila 50 unatoa hiqa. Hiqa na miaka mitatu ameingia wanne. Kwa hiyo una ngamia 200, utatoaje?
Aidha ukagawa mara tano upate 40 40 utoe au unagawa mara nne upate 50 50 utoe hika.
Aha. Na mara nyingi inapendeza hesabu rahisi kwa mujibu wa wanyama wako jinsi walivyo. Kwa hiyo ukiwa na 200 inakubali ile 40 40 inakubali, na 50 50 pia inakubali. Na hii jaribu kutengeneza mahesabu ambayo huachi na kisi. Sawa sawa, huachi na kisi. Mfano una 220 au 210 tujalie. Ukiweka kwenye 50 50 kuna 10 watabaki bila kutolewa zaka, si ndio eh? Au kuna namna 210 tunaweza tukawagawa pasibaki kati ya 40 na 50, labda 120. 120 inagawanyika vizuri eh? Tunawagawaje 120? Jamani, wa 40 watakuwa wangapi tukiwa na 120? Watatu. Na wa 50?
Watakuwa wawili alafu
Kuna albaki
kunao ambao hawatalipiwa.
120, 200, tuko 200 sio 100. 100 bado haiko kwenye hesabu ile inayokadiriwa, iko kwenye hesabu iliyotolewa maelekezo. 220 tunatoa 40 ngapi hapo?
220 inapatikana 40 40 sita
Inapatikana 40 40 ngapi?
saba. Kana unatoa 120,
Unapata 46.
120 unapata 40 40 tatu, alafu ile 100 nyingine unagawa 50 50 mbili.
Mumtaz. Yaani tunachokusudia, unaangalia ile idadi utagawaje kati ya 40 na 50 ili uweze kubalance. Kwa sababu hiyo 220 ukichukua 50 50 kuna 20 itabaki. Lakini kumbe kulikuwa kuna namna unatoa 40 ngapi?
Tatu.
Tatu, unabaki na 50 mbili, inakuwa idadi yote ile umeitendea haki.
Mushkila kama 205.
Hakuna mushkila. Kilicho na mushkila maana yake hakitolewi sasa.
Wala tano tutarudi kule kwenye mbuzi.
Hapana. Yaani ukishavuka 221 hakuna kurudi kwenye mbuzi. Unasonga mbele kwa mbele. Kwenye mbuzi hurudi tena. Ukishavuka ile idadi ya mbuzi mwisho ni ngamia wangapi? Kwenye kutoa mbuzi mwisho ngamia wangapi? Mshasahau. Astaghfirullah wa atubu ilayh. Mwisho ngamia 20 au tuseme 24. Kwenye ngamia 24 mbuzi wangapi? Wanne. Ukienda zaidi ya hapo wewe sio wa mbuzi tena. Wewe ni wa mbele kwa mbele.
Qala fa in zadat ala 120 fa fi kulli 40 bintu labun, wakiwa zaidi ya 120 kwenye kila 40 bintu labun, ngamia wa miaka miwili wa kike. Wa fi kulli 50 hiqqa, na kwenye kila 50 utatoa hiqqa, ngamia wa miaka mitatu aliyeingia kwenye mwaka wa 4. Wadhalika lihadithi Anas fi kitabi sadaqati wa fihi, na hii ni kwa hadithi ya Anas Ibn Malik kwenye kitabu kilichobainisha. Inawezekana hii ni barua labda imeandikiwa na Abu Bakr Siddiq, kama kumbukumbu zitakuwa zimekaa vizuri. Wa fihi, na katika yale yaliyokuja, fi 24 min al-ibli fama dunaha min al-ghanam fi kulli khamsin shat. Fi 24 min al-ibli fama dunaha, kwenye ngamia 24 kuja chini, fi kulli khamsin shat, katika kila watano kuna shati moja, mbuzi moja. Fa idha balaghat 25 ila 35 fafiha bintu makhadhin untha, wanapofika 25 mpaka 35 kuna bintu makhadhi, yani wa kike. Na tumeona bintu makhadh ni yule aliyekamilisha mwaka mmoja akaingia kwenye mwaka wa pili, na hii inaendelea mpaka kwenye hayo makadirio. Qala wa hadha jadwalun yubayinu kayfiyati zakat au yubayinu kayfiyata zakati fil ibli, na hapa chini ni jedwali linalobainisha namna ya kutoa zaka kwenye ngamia. Hapa min ila almiqdaru alwajib, kuanzia mpaka na kile kiasi kinachotolewa kwenye idadi from to, alafu huku mbele qadru alwajib, kiasi kinachotolewa. Kwa hiyo hapa unaona kuanzia 5 mpaka 9 mbuzi mmoja, 10 mpaka 14 mbuzi wawili. Kwa hiyo wewe usipate tabu, 11, 12, 13 bado uko kwenye mbuzi wawili. 14 bado uko kwenye mbuzi wawili. Lakini kuanzia 15 mpaka 19 mbuzi watatu, 20 mpaka 24 mbuzi wanne, 25 mpaka 35 kuna mbuzi tena. Tunahama kwenye ngamia wenyewe, bintu makhat. Si kariri tena miaka kwa sababu tumeshaijua. 36 mpaka 45 bintu labun, bintu labun. 46 mpaka 60 hiqa. 61 mpaka 75 jadha. 61 mpaka 75 jadha. 76 mpaka 90 binta labun wawili, binti labun wawili. 91 mpaka 120 hiqatani. Fama zada ala 120 falwajibu fi kulli 40 bintu labun wa fi kulli 50 hiqa. Kinachozidi 120 sasa wajib ni kwenye kila 40 bintu labun na kwenye kila 50 hiqa. Tumemalizana na ngamia jamani, tunasonga mbele. Tayib, twende sasa kwenye ng'ombe. Qadru alwajibi fil baqari, kiasi cha wajib kutolewa kwenye zaka ya ng'ombe. Qala yajibu fi 30 baqara ila 39 tabi'un, inapasa kwenye ng'ombe 30 mpaka 39, kuanzia 30 ng'ombe mpaka 39 unatoa tabii. Tabii ana umri gani? Qala huwa ma tamma lahu sana, ni ng'ombe aliyemaliza mwaka mmoja. Wasummiya bidhalika, na ameitwa hivyo tabii liannahu yatba umma, kwa sababu huyu bado anamfuata mama yake, ndio maana akaitwa tabii, mfuasi huyu. Qala fi 40 ila 59 musinna, na kuanzia 40 mpaka 59 Ng'ombe hawana tabu hawa, hesabu yake sio complicated hiyo. Kuanzia 40 mpaka 59 unatoa musinna. Musinna ni ng'ombe gani? Wa hiya ma tamma lahu sanatani, ni yule aliyemaliza miaka miwili. Wasumiyat bidhalika liannaha tala'at laha asnan, na anaitwa musinna kwa sababu ameanza kuota meno. Qala wa fi 60 ila 69 tabi'ani, wa fi 60, na kwenye ng'ombe waliofika 60 ila 69 mpaka 69 tabi'ani, unatoa tabi'i wawili, ng'ombe wawili waliomaliza mwaka mwaka. Baada ya hapo sasa, fi kulli 30 tabi'un wa fi kulli 40 musinna, kwenye kila 30 baada ya kufika 69, ukivuka hiyo idadi unakuja kwenye haya makadirio kwamba katika kila 30 tabii' na katika kila 40 musinna. Wa hakadha mahma balaghat, na hiki ndicho kinachozingatiwa idadi iwe kubwa itakavyokuwa. Kwa hiyo ukishagonga tu 70 hapo, 70 tayari unapata 30 na 40, Ina maana tabii mmoja na musinna mmoja. Umefika 80 unatoa nini? Musinna musinna. 81 hapo hapo, kwa sababu hii idadi haiathiri kwenye 30 wala haiathiri kwenye 40. Kwa hiyo mpaka utakapofika namba ambayo inaathiri huku au huku ndio inabadilika ile hesabu yako. Ukiwa kwenye 100 una ng'ombe 100, unatoaje kwa mfano kwa haraka haraka? Tayeb, utatoa tabii mbili na musinna mmoja, kwa sababu tayari hapa unapata 30 2 60 na 40 moja 100. Kwa hiyo tabiani wa musinna wahida. Ukitoa musinna mbili itakuwa kuna 20 hapo umeitafuna bighairi haq. Madamu ni namba inagawanyika, igawanye hivyo. Wa hakadha mahma balaghat, na utaratibu unakwenda hivyo, wawe wengi watakavyokuwa au ng'ombe. Qala wadhalika lihadithi Muadh radhiyallahu anhu wa fihi, na haya maelekezo ni kwa mujibu wa hadithi ya Muadh ibn Jabal radhiyallahu anhu, na katika yale yaliyokuja kwenye hadithi hiyo, faamarani an akhudha min albaqari min kulli 30 tabi'an wa min kulli 40 musinna. Mtume akanielekeza kwa upande wa ng'ombe, katika kila ng'ombe 30 nichukue tabii' na katika kila ng'ombe 40 nichukue musinna. Khalas, simple mathematics. Qala wa hadha jadwalun yubayinu kayfiyata zakati fil baqari, na hapa chini kuna jedwali linalobainisha namna ya kutoa zaka kwa upande wa ng'ombe. Ameanza na 30. Kwa hiyo kuanzia 30 mpaka 39 tabii mmoja. Tunakwenda vizuri eh? Kuanzia 40 mpaka 59 musinna mmoja. Kuanzia 60 mpaka 69 tabii wawili. Na ukiangalia ile kanuni ya 30 na 40 inafanya kazi huku. Kanuni ya 30 na 40 inafanya kazi kuanzia mwanzo. Sababu 30 mpaka 39 hujafika 40 unatoa tabii. 40 mpaka 59 unatoa musinna, kwa sababu huwezi kuzalisha 30 nyingine, kuna nakisi ya moja. 60 mpaka 69 tabiani, kwa sababu unaweza kutoa 32 lakini huwezi kutoa 40 na 30, kuna nakisi ya moja. Ila 70 sasa, 70 mpaka 79, manake hapa unatoa 30 na 40, huwezi kutoa 42, kuna nakisi ya moja. Ndio maana unatoa tabii na musinna. Qala fama zada, kinachozidi zaidi ya hapa, fa fi kulli 30 tabii' wa fi kulli 40 musinna.
Katika kila 30 utatoa tabii na katika kila 40 utatoa musinna. Tumemaliza zaka ya ng'ombe, haina tabu yenyewe. Tayib, thalithan, namba tatu, qadru alwajidi fil ghanam, kiasi kinachotolewa kwa upande wa mbuzi. Qala wayajibu fi 40 min alghanami ila 120 shatun, upande wa mbuzi kuanzia 40 mpaka 120 kuna shati mmoja, mbuzi mmoja, kuanzia 40 mpaka 120. Unaweza ukajiuliza kuanzia 40 mpaka 120, mbona 40 mpaka 120 kuna 40 zaidi ya moja, si ndio? Tumefanyiwa wepesi huo kwamba ukiwa na 100 mmoja, 120 mmoja, ukishavuka hapo unakwenda kwenye hesabu nyingine. Qala wa fi 121 ila 200 shatani, na kuanzia 121 mpaka 200 mbuzi wangapi? Wawili. Qala wa fi 201 ila 300, na kuanzia 201 mpaka 500, mpaka 300 afwan. Hii moja moja naye inafanya kazi huku, kuanzia 201, yani 200 wawili, ukishaingia tu 201 huko kwenye watatu mpaka ufike 300 bado ni hawa watatu. Thumma tastakhiru alfaridha fiha ba'da hadha almiqdar, ukishafika 300 kile kiwango kinasimama hapo, unaingia kwenye makadirio, kwa maana fayakunu fi kulli mi'atin shat mahma balagat, katika kila 100 kunakuwa na mbuzi mmoja, katika kila 100, katika kila 100. Qala wadhalika lima jaa fi hadithi Anas fi kitabi sadaqati wa fihi, na hili ni kwa yale yaliyokuja kwenye hadithi ya Anas kwenye kitabu sadaqa, katika yale yaliyomo. Wa fi sadaqati alghanami fi saimatiha idha kanat 40 ila 20 wa 100 shatun, na kwenye sadaka ya mbuzi wale walao kwenye nyasi za uoto wa asili, idha kanat 40 ila 20 wa 100 shat, wanapofika 40 mpaka 120 mbuzi mmoja. Fa idha zadat ala 120 ila 200 shatan, wanapokuwa zaidi ya 120 mpaka 300, hapana, wanapokuwa zaidi ya 120 mpaka 200 mbuzi wawili. Qala fa in zadat ala 200 ila 300 fafiha thalathu shiyah, wanapozidi 200 mpaka 300 kuna mbuzi watatu. Qala fa idha zadat ala 300 fa fi kulli mi'atin shat, wanapokuwa zaidi sasa ya 300 kwenye kila 100, 100 nzima ile ni mbuzi mmoja. Qala hadha jadwalun yubayinu kayfiyata zakati alghanam, na jedwali hapa chini linabainisha namna ya zaka ya mbuzi. Kwa hiyo kuanzia 40 mpaka 120 mbuzi mmoja, 121 mpaka 200 mbuzi wawili, 201 mpaka 203 mbuzi wangapi? 301 mbuzi wangapi? Hiyo ndo 104 hiyo ndo imeanza. 100 ya ngapi? 104 ndo imeanza. Sasa 100 inaanza kwenye moja. Qala fama zada ala dhalika fa fi kulli 100 shat, katika kila 100 inapozidi 300, katika kila 100 ni anaongezeka mbuzi mmoja. طيب المسألة الثالثة في صفة الواجب, sifa ya kile ambacho kinatakiwa kitolewe. Sasa Tumeona kwa upande wa miaka, labda kwenye mbuzi, labda kwenye ngamia unatoa wa miaka gani, kwenye ng'ombe unatoa wa miaka gani. Hapa inazungumziwa kwa ujumla, sababu kuna labda huyo tabia au musinna, kuna yule aliyenenepa sana, kuna wa kawaida, kuna aliyekonda. Unachukua yupi kama wewe ni mkusanyaji wa zaka? Kuna ng'ombe watatu hapa, wote ni musinna, unatakiwa uchukue mmoja kama alqadru alwajib. Unachukua yule aliyenenepa sana, au unachukua aliyekondeana sana, au unachukua wakati na kati? Sasa kipengele hiki kinabainisha nukta hiyo, na itakuwa ndicho kipengele tunachohitimisha nacho. Ilipendeza tumalize na kipengele cha nne pia ambacho kina jibu la mwalimu pale, lakini inaonekana wewe unapendelewa kheri, unatakiwa uendelee kuwepo, sababu kama tutafika kwenye hichi kipengele alafu tusikuone tutashangaa. Na msisitizo wote. Na leo nilipokuja wa kwanza kumtazama alikuwa ni wewe. Umekaa wapi? Kwa bakti huwa unakaa huku, lakini leo umechomozea upande wa mashariki. Ala kulli hal, qala wazana alislamu bitashri'ihi aladili baina almasalih lilfuqara walaghniya. Uislamu umeweka mizani kwa sheria yake ya uadilifu baina ya maslahi ya mafakiri na matajiri. Yani kuna huyu mpokeaji na kuna mtoaji. Uislamu unaangalia maslahi ya wote hawa. Yani usimdhuru tajiri wala usimpunje maskini. Qala fanadaba ila akhdhi alfaqiri huquqahu kamila ghaira manqusa, ukaelekeza fakiri achukue apate haki yake kamili ambayo haijapungua. Wanadaba ila muraati huquqi alaghniya fi amwalihim, lakini pia Uislamu umeelekeza tuchunge haki za matajiri katika mali zao, tusionee tukachukua kingi. Walidhalika haddada alwajiba fi zakati, ndio maana pamewekwa mpaka wa kile ambacho kinatakiwa kitolewe katika zaka, kumewekwa viwango, utaratibu. Bi yakuna min wasati almal, kwanza iwe ni mali ya wastani, sio mali ya fahari wala sio mali dhalili, mali ya kati na kati. Hiyo ndio mali ya wastani, mali ya kati na kati. La min khiyarihi wala min shirarihi, isiwe ile bora zaidi wala ile mbovu. Qala fayajibu ala sa'i, ni wajibu wa yule mkusanya zaka, yule anayezipitia, muraatu sinni alwajiba, kuzingatia ile miaka iliyoelekezwa. Idh la yujzi'u aqallu minha, kwa sababu haifai chini ya hapo. Liannahu idrarun bilfuqara, kwa sababu hapa itakuwa unaleta madhara kwa mafakiri ambao wanarudishiwa hizo zaka. Wala ya'khudhu a'la minha, wala asichukue zaidi ya hapo. Liannahu ijhafun bilaghniya, sababu huku pia ni kuwaonea matajiri. Unatakiwa uchukue bintu labuni, wewe ukachukua hiqa. Mwenyewe akiamua tu kwamba huyu atafaa kwenye zaka huyu, ulitakiwa kweli uchukue huyu, lakini mimi nimeridhia chukua huyu mnono mnono, laisa fi dhalika bas. Lakini wewe ya sai mwenye kazi hiyo useme hapana, mimi nataka huyu aliyenenepa sana, wakati yupo wastani, chukua huyo wa wastani. Ndio maana Mtume alayhi salatu wassalam wakati anamtuma Muadh kwenda Yaman alimwambia wattaqi da'wat almadhlum, baada ya kumwambia iyyaka wa karaim amwalihim, tahadhari sana na zile mali zao za fahari, yani chukua mali za kati na kati, alafu chunga dua ya mtu anayedhulumiwa, kwa sababu katika dhulma ni kuchukua zaidi ya haki. Ndio munasaba wa kutahadharishwa na dhulma katika tukio hili na wajibu huu aliopewa. Qala wala ya'khudhu almaridha, lakini pia kwa upande mwingine asichukue mnyama mgonjwa. Mgonjwa hata sadaka ya kawaida atolewe yule, maututi yani. Walmaiba, na mwenye aibu, chongo, kilema, kiguru na mfano wake, asichukue pia huyo. Walkabirata alharima, na mkubwa aliyechoka kachoka, yani hata ukimchinja ana nyama ngumu. Qala liannaha la tanfa'u alfaqir, kwa sababu wanyama wa sampuli hii hawana manufaa kwa fakiri hawa. Huyu fakiri atashindwa hata kushukuru. Qala bilmuqabili, la kwa upande mwingine pia, la yakhudhu alakula, asichukue aliyeandaliwa kwa ajili ya kuliwa. Inawezekana kuna mnyama kalelewa malezi maalum, wenyewe nyumba wataka wamchinje katika Idi ya Udhiya, Au wana sherehe yao wanataka wamchinje huyu, kwamba huyu mwezi mzima anakula pumba zilizochanganywa na ngano, sio kitu fulani, angalau apate sura. Sasa umekwenda unamuona, unasema nataka huyu. Huyu ni akula. Wa hiya samina almuaddatu lilakli, na akula ni yule mnyama aliyenona aliyeandaliwa kwa ajili ya kitoweo. Qala wala ruba, wala asichukue mlezi, ndo bado ana vijindama au vijimbuzi vidogodogo, anavilea vilea, anavinyonyesha, unamtaka huyo huyo. Hawa watoto wake watanyonyeshwa na nani? Kwa hiyo asichukue arruba. Qala wa hiya allati turabbi waladaha, na huyu ni mnyama mlezi, asichukuliwe huyo, abaki kwa mwenye mali. Qala wala almakhid, qala wa hiya alhamil, wala asichukue mnyama mwenye mimba, maana itakuwa dabo hiyo, dhulma. Qala wala alfahlu almuadda lidhirabi, wala asichukue fahali aliyeandaliwa kwa ajili ya kuzalisha au mfano wake, dume la mbegu. Qala wala harazati almal, wala asichukue wale wanyama ambao ndio kijicho au ndio jicho la uchumi, kwamba huyu nikimuuza huyu, kuna mtu anaangalia wanyama wake wote anasema huyu nikiuza huyu hapa napata pajero. Wewe waenda kumchukua huyo huyo, utakuwa umemuumiza. Hawa wanaitwa harazati almal. Qala wa hiya khiyaruha allati tahrizuha alain, na wale hawa ni wale wanyama bora ambao wanaangaliwa na jicho, wanalindwa na jicho kwa thamani yao. Qala liannaha min karami al-amwal, kwa sababu ni katika mali za thamani za fahari. Qala wa akhdhuha idrarun bil ghani, na kuchukua mali ya sampuli hiyo na kwenda kumdhuru tajiri ni kama vile wamemkata kwenye mzizi kabisa. Na kwenye biashara siku zote kunakuwa na vitu vya sampuli hiyo. Inawezekana una bidhaa nyingi, lakini kuna bidhaa moja unajua hapa nikiuza hata hizi nyingine nikichelewa hamna shida, hizi nitakuja kuzitoa kwenye safisha soko. Qala wa akhdhuha idrarun bil ghani, usichukue mali ya sampuli hiyo kwa sababu unamdhuru tajiri. Na Mtume alayhi salatu wassalam alimwambia Muadh, wa iyyaka wa karaima amwalihim, jiepushe na mali zao ambazo zenye ubora wa juu. Walima ruya an Umar annahu qala liamilihi Sufyan, lakini pia imepokelewa kwa Umar kuwa alimwambia mmoja katika watumishi wake wa kukusanya zaka Sufyan, qul liqaumika inna nad'u lakum ruba, waambie watu wako wakati sisi tunachukua zaka katika wanyama ambao hatuwagusi ni arruba. Tumesema arruba ni upi? Allati turabbi waladaha, mlezi anaelewa watoto wake. Walmakhidh, mwenye mimba. Wa dhati lahmi, huyu ndio yule alakula. Wa fahla alghanam, hatuchukui pia dhatu lahmi, aliandaliwa kwa ajili ya kuliwa, mwenye nyama nyingi. Wa fahla alghanam, na dume la mbegu pia hatuchukui. Wanakhudhu aljadha wathaniya, lakini tunachochukua sisi ni jadha na thania. Tumeeleza jadha na thania katika mbuzi na kondoo. Jadha mwenye mwaka mmoja ameingia mwaka wa pili, thania miaka miwili. Wadhalika wasatun bainana wa bainakum fil mal, na hii ni ile kutafuta ukati na kati baina yetu sisi tunaochukua ili tupeleke kwa maskini na wale wanaomiliki hizo mali. Hakuna kumdhulumu mwenye mali na wala hakuna kumpunja huyu fakiri ambaye anapelekewa hiyo mali. Leo tukomee hapa. Tulikuwa tuna mlango nukta moja muhimu sana imesalia, ili tumalize zakat almal tuingie kwenye zakat alfitr, na mlango wenyewe fil khultati fi bahimati alan'am, ni kuhusiana na kuchanganya wanyama. Mimi na wangu na wewe una wako, tunachanganya, jambo ambalo linaleta athari katika zaka. Kwenye kuchanganya tutazungumzia pia, au mlango utazungumzia kutenganisha. Tuna ng'ombe wetu mwaka mzima wako pamoja, umefika muda wa zaka, sema wewe baki na wako, mimi nibaki na wangu. Kwa hiyo inawezekana tukitenganisha hamna zaka. Hapa pia litakuja suala ambalo mwalimu ameliulizia muda mrefu, fi mali shuraka. Mbali na wanyama, tutakuja kuzungumzia pia katika mlango wa ziada mali ya ushirika. Watu wanashirikiana, wanafanya biashara pamoja, hawa zaka yao inatoka katika utaratibu gani? Nafsu shay, mali iliyorithiwa.
Je, na wao wanachukua jina la shuraka au inatakiwa iwe na utaratibu gani? Haya ni katika mambo ambayo tutakuja kuhitimisha nayo insha Allah taala wakati tunahitimisha kipengele cha 4 cha bahimatul an'am, na ndio kipengele cha mwisho kwenye zakat almal. Baada dhalika tutaingia kwenye zakatul alfitr. Taban tukishaingia kwenye zakatul fitri tutakuja kwenye milango ya ujumla. Bado zaka haijaisha, tutazungumzia wale ambao wanatakiwa wapewe zaka, hatujawataja hao na kina nani ambao si wa kupewa zaka. Hapo itakuwa ndio tuna malizia malizia. Kwa mukhtasari, leo tumeanza kudurusu mlango wa 4 ambao unazungumzia zaka ya mifugo. Tukaona mifugo inayotolewa zaka ni ngamia, ng'ombe, mbuzi, kondoo, na kwenye ng'ombe wanaingia pia nyati, aljamus. Hawa wanaitwa bahimatul an'am. Tukaona masharti ya kutoa zaka kwenye wanyama hawa ni manne: wafikie idadi, wazungukwe na mwaka baada ya kutumia idadi, wawe ndani ya mwaka au sehemu kubwa ya mwaka wamekula kwenye nyasi za kawaida, lakini wasiwe wanyama wa kazi kama vile kumwagilia au kulima, kubeba mizigo na mfano wake. Pia tukazungumzia kiasi kinachotolewa katika kila wanyama. Tukaanza na ngamia ambao mtiririko wake ulikuwa mkubwa, lakini ni kuanzia watano, na kinachotolewa kwenye watano mpaka 9, mbuzi mmoja, 10 mpaka 14, mbuzi wawili, 15 mpaka 19, mbuzi watatu, 20 mpaka 24, mbuzi wanne, 25 mpaka 35, bintu makhab, 36 mpaka 45, bintu labun, 46 mpaka 60, hiqa, 61 mpaka 75, jadha, 76 mpaka 90, binta wawili, binta labun, 91 mpaka 120, hiqatani. Kinachozidi baada ya hapo katika kila 40 bintu labun, na katika kila 50 hiqa. Alafu tukazungumzia kiasi kinachotolewa kwenye ng'ombe. Tukaona ng'ombe wanaanzia 30, kwa hiyo 30 mpaka 39 unatoa tabia, 40 mpaka 59 unatoa musinna, 60 mpaka 69 tabii wawili, 70 mpaka 79 tabii na musinna. Ukienda zaidi ya hapo inakuwa katika kila 30, yani kuanzia 80 na kuendelea, katika kila 30 kuna tabii na katika kila 40 kuna musinna. Tukazungumzia kiasi kinachotolewa kwenye mbuzi, tukaona kuanzia 40 mpaka 120 kuna mbuzi mmoja, 121 mpaka 200 mbuzi wawili, 201 mpaka 300 mbuzi watatu. Na kwa utaratibu huo katika kila 100 baada ya 300 kuna mbuzi mmoja. Tukamalizia na aina ya mali, wasifu wa mali ambayo inatakiwa ichukuliwe kama mali ya zaka, iwe ya kati na kati, isiwe iliyochoka, hii haina manufaa kwa fakiri, wala isiwe ile ya thamani sana kwa mwenye mali, kwa sababu kuichukua hiyo itakuwa ina mdhuru mwenye mali, bali iwe ni mali ya kati na kati. Hapo ndipo ambapo tumeishia leo. Tunamuomba Allah azza wa jalla tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Naktafi bihadha alqadr wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin.